Siku hiyo ya leo kwa kweli tumefarijika sana kwa kutoa huu msaada wa fimbo kwa chama wasioona wa Temeke. Tumefanya hivi kwa kuadhimisha siku ya wateja, wiki ya wateja ya mwaka 2019, na vile vile tutaendelea kufanya haya kwa sababu sisi GSM tunaguswa na masuala mbalimbali ya kijamii. Huu sio mwanzo. Nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa Bagamoyo, tuliweza kutoa msaada wa mabati shule ya msingi, na siku ya leo tumeamua kutoa msaada huu ambao utawasaidia ndugu zetu hawa walemavu ili waweze kuepukana na ajali mbalimbali. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa Watanzania na makampuni mengine mbalimbali yaweze kuguswa, waweze kuwasaidia hawa ndugu zetu wa chama wasiojiweza ili waweze kufanikisha malengo yao na ndoto zao. Kwa hiyo nashukuru sana.
GSM mmekuwa moja kati ya kampuni ambazo zinafanya vizuri sana. Pengine mbali ya kutoa fimbo leo hii, kuna kitu kingine ambacho mnatarajia kutoa, si tu kwa watu wasioona, labda hata kwa jamii ya watu wengine?
Naam, sisi kwa sababu kitengo chetu huwa tunapokea barua mbalimbali, kwa hiyo milango iko wazi. Kwa hiyo barua yoyote ile ambayo tutaipata kutoka kwenye jamii ikitugusa, tukiona kabisa huyu mtu au hii jamii inatakiwa kusaidiwa, na sisi hatutasita kuisaidia. Milango iko wazi GSM Tanzania, na sisi tupo tayari kuwasaidia Watanzania kwa sababu sisi kampuni yetu ni ya Watanzania vile vile.
Na leo mmekabidhiwa fimbo ngapi?
Leo tumekabidhiwa fimbo 30, fimbo nyeupe 30 kutoka kampuni ya GSM. Ndio.
Na changamoto yenu kwa upande wa fimbo ikoje kwa sasa?
Changamoto ya fimbo, sisi tuna wanachama 199 na zaidi ya robo tatu ya wanachama hawana fimbo nyeupe. Wanatumia fimbo kama fimbo, mwingine anatumia fimbo gongo, mwingine anatumia chuma, lakini fimbo zenye uhalisia kama hizi ambazo ndio utambulisho wa wasioona wengi hawana. Kwa hiyo kutoka 199 tumepata fimbo 30 kutoka GSM, tunaamini zitapunguza kitu, na lakini kama waandishi wa habari mnaweza mkatusaidia kwa watu wa Temeke, kwa sababu Temeke ndio tawi pekee Tanzania lenye wanachama lenye wasioona wengi kuliko matawi mengine. Kwa hiyo na uhitaji unakuwa ni mkubwa katika baadhi ya mahitaji ya wasioona.
Na labda sasa kwa sasa pengine mnatoa wito gani kwa jamii juu ya usaidiaji ama uchangiaji wa fimbo hizi?
Ya fimbo nyeupe, kwanza tukumbuke kwamba kila mwaka ifikapo Oktoba 15 huwa kuna maadhimisho ya kimataifa ya fimbo nyeupe kama alama inayomtambulisha asiyeona katika mjongeo. Lakini kwa mazingira ya nchi yetu maadhimisho hayo hufanyika kulingana na ratiba inayokuwa imepangwa na Chama cha Wasioona Tanzania makao makuu, na mwaka huu maadhimisho haya yatafanyika kati ya tarehe 22 hadi 24 mkoani Kigoma, na hii huwa ni ishara ya kuwahamasisha wanajamii, serikali na wadau mbalimbali kuwasaidia wasioona katika shughuli mbalimbali, kwa sababu mdau anapomwona asiona anatembea akiwa na gongo anahisi kwamba lile linamsaidia, lakini ili tumuepushe na ajali mbalimbali, kutumbukia kwenye mitaro, kugongwa na waendesha vyombo vya moto, lazima awe na fimbo kama hii, ndio inaweza kuwa utambulisho halisi kwake. Kwa hiyo jamii tunaiomba kwa sababu fimbo hizi sio za kudumu. Fimbo kama hii unaweza asiona akaitumia kama mwaka mmoja tu au chini ya hapo. Kwa hiyo fimbo hizi zinahitajika mara kwa mara kwa wanajamii, kwa wasioona. Kwa hiyo jamii itusaidie pale wanapokuwa wamepata.